Dunia inaweza kuwa mahala salama kama kila mmoja akiupata upendo. Umeshawahi kuwaza hivi ni kwa nini mtu akipenda anaweza fanya mambo ya ajabu mpaka dunia ikasimama? Unahisi labda anajiendekeza ama ni madawa ya mitishamba yanampelekesha? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Love is the force of nature. Ushawahi kukosewa na mtu unayempenda ukafanya kama umenuna, hautaki kumtafuta, lakini muda wote unaitazama simu yako uone kama atakutafuta. Mwisho unachukua simu na kumpigia na kuanza kuomba radhi, utazani wewe ndio uliyekosea. Hivi ni wangapi wamekuwa walevi wa kutupwa baada ya kusalitiwa na wapenzi wao? Unahisi labda wanajilegeza, labda nao wanapenda pombe. Hapana, hiyo ndio nguvu ya mapenzi. Hivi nakumbuka yule jamaa chafu ya mtaa, jamaa mmoja katili, ana roho mbaya sana, kila mmoja anamuogopa. Unajua kuwa akiwa na mtu anayempenda anatulia. Hivi unamjua Undertaker? Yule jamaa anaitisha kwenye ulingo wa WWE, akiingia wanaume wanakimbia. Macho yake akikutazama tu unaweza ukazimia bila hata kupigwa. Jambo la kushangaza, mkewe anasema Undertaker ni mpole sana na ni mstaarabu sana na anampenda. Unaamini maneno yake? Amini usiamini, mapenzi yana nguvu sana. Umeshawahi kusikia simulizi ya Samson, mwanaume ambaye Mungu alimpa nguvu ambazo haziwezi kusimulika? Mwanaume huyo aliwahi kuwaua Wafilisti 1,000 kwa taya za ng'ombe, huku wanaume 1,000 wakiwa na mapanga na mikuki. Hebu vuta picha kwanza. Wanaume 1,000 wenye mapanga na mikuki mbele ya Samson, mwanaume mmoja mwenye taya za ng'ombe. Lakini mrembo mmoja tu, Delila, alitosha kuyatoa macho ya Samson na kumfanya mtumwa. Unajua mapenzi yanaweza kukufanya ufanye mambo ya ajabu sana, na hiyo ndio nguvu ya mapenzi.